Jambo la bima ya afya kwa wote ni jambo kubwa, na ndio maana hata kwenye siasa za mataifa makubwa kama Marekani pia linakuwa na changamoto. Lakini kubwa la kutia faraja, angalau suala hili lilishapita katika kikao kikubwa cha serikali cha maamuzi. Kwa hiyo tumepata maoni na ushauri, kwa hiyo tumeshaufanyia kazi, tutarudi tena kwenye kikao hicho kikubwa cha maamuzi ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi lengo letu kwa kweli tunaomba sana na tunaamini hili Mheshimiwa Rais Samia pia atatukubalia na atatupa baraka zake, ni kuhakikisha kwamba Septemba sisi tunakwenda bungeni na sheria ambayo itahamasisha, itawataka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Na hii kwa kweli tunaamini itapunguza malalamiko kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni kweli watu hawana fedha, anaenda pale, huduma ni gharama, lazima watu wagharamie hizi huduma. Na mimi ninachokiona sasa hili kidogo na la Humphrey, mimi naona Humphrey nikiwa na bima ndio nina uhakika kupata huduma nzuri kuliko kutokuwa na bima. Na Profesa Janabi hapa ameniandikia wagonjwa wa NHIF wanaopata huduma za matibabu pale Jakaya Kikwete ni 80% na hakuna malalamiko, na hospitali zinarudishiwa hizi fedha. Na labda sasa tutaangalia Humphrey, ndio maana nilitaka kujua, kwa sababu ni kweli kuna wengine ile keshi nayo labda inaingia mkononi, mfukoni mwa mtu, sio keshi inayoingia kwenye mfumo. Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo ndiyo changamoto, tutaifanyia kazi. Mtu anataka keshi kwa sababu anajua hulipii. Lakini kubwa ambalo tutaendelea kuwataka pia wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI ni kufunga mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Kuanzia zahanati tunaweza kidogo mwaka huu tukawasamehe, lakini zahanati kubwa tunazitaka zifanye hivyo na vituo vya afya. Nimesema mimi na ajenda mbili tu ambazo Mheshimiwa Rais Samia imempendeza nirudi hapa Wizara ya Afya. Ubora wa huduma, nataka tuolete mabadiliko mimi na wenzangu wizarani, lakini pia ni suala la kuhakikisha tunakuwa na bima ya afya kwa kila mtu, ikiwa ni moja ya mikakati ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha.